Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Hii ni Baraka Ngemba Digital. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, na nikushukuru mtazamaji kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuendelea kutuchagua. Leo hii katika jiji la Dar es Salaam lilitikisika kwa milio ya risasi za kiholela ama risasi ambazo zililenga adui ambaye alionekana akijihami kwa silaha nje ya ubalozi wa Ufaransa hii leo.
Ila bora hajamuona yule jamaa.
Haikufahamika mara moja mtu huyo akiongea lugha gani, baada ya kuonekana kwamba akijifaragua akiwa amebeba silaha nzito nzito za kivita, na hatimaye jeshi la polisi nchini Tanzania kwa ustadi wa hali ya juu likimmiminia risasi na kumwondoa duniani. Haikufahamika mara moja kwa nini ameamua kujihami kwa silaha hizo nzito za kivita na kuanza kurusha risasi hovyo. Jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia kwa IGP Simon Siro hii leo pia limethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na askari wa Tanzania wawili wakiuawa katika majibizano hayo ya risasi. Kuna mashaka mtazamaji ambayo yanaendelea hivi sasa, masuala yanaibuka kwa Watanzania walio wengi na walio nje ya taifa la Tanzania. Je, kwa nini mauaji haya yanatokea kwa hivi sasa? Na la kusikitisha zaidi ama kushangaza zaidi, mauaji haya yanafanyika nje ya ubalozi wa Ufaransa. Mimi na wewe hatuna jibu la kujibu la haraka, lakini matukio kama haya, matukio kama hili linasabihiana na yale ya kigaidi mtazamaji, kwa sababu ukimtazama aliyejihami kwa silaha mbili za kivita kubwa nzito, unaweza ukaashiria kwamba vitendo hivi si vya kawaida. Lakini tuliachie jeshi la polisi hapa Tanzania lenye mamlaka husika ya kulisemea swala hili. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu, na kupeleka saa moja kwa moja kwenye eneo la tukio ujionee husika ama tukio husika kwa namna lilivyotokea na tulivyolinasa live kutoka hapa Baraka Ngemba Digital. Hebu tazama hilo tukio mtazamaji, kisha niandikie maoni yako kwenye 0688 8190 97, 0688 8190 97 kwa WhatsApp namba na simu ya kawaida. Tuangalie usalama wetu kwa taifa la Tanzania unaelekea wapi. Nilishukuru pia jeshi la polisi Tanzania kwa kudhibiti tukio hilo ambalo bado halijafahamika lengo lake lilikuwa ni nini. Asante. Hii ni Baraka Ngemba Digital. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike kutoka ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Kwa heri kwa sasa.